Jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nataka niweze kuongea na watu wanaitwa Seventh Day Adventist Church, wa Adventist wa Sabato. Swali nataka niweze kuuliza, msalaba mlitoa wapi? Maana msalaba ni haramu katika dini ya Kikristo. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Pambano Kuu, Ellen White anasema kwamba aliona watu takriban watatu wakija karibu naye. Walikaa kama ndugu zake, lakini walipokaribia aliona kwamba ni watu walikuwa na saini ya Kirumi, saini ya Kikatoliki ambayo ni msalaba. Kwa hivyo msalaba kupatikana katika kanisa la Seventh Day Adventist uliweza kuletwa na Warumi na wakauficha. Kwa hivyo ni haramu. Kwanza wa SDA muweze kutujibu hili swali, aliyewaambia muweke misalaba nani? Maana Biblia inasema anayetaka kuwa na Yesu lazima achukue msalaba wake aubebe. Kwa hivyo msalaba kwanza, kama utakuwa nao, acha kuutwika katika majengo na vitu, beba. Lakini Yesu alipokuwa anaongelea msalaba hamaanishi msalaba, bali ni kushiriki mateso kwa yeye. Jambo lingine, Seventh Day Adventist, mimi niko sehemu fulani za pwani, lakini nimesoma ni mambo fulani katika kanisa la Seventh Day Adventist. Wakati nimeingia asubuhi, tumeanza wanaita Sabbath School. Tukaenda hapo tukaanza kusomewa vitabu za nchi za mbali, tukaanza kupewa historia. Kutoka hapo tukaingia katika lesson ambazo wameandikiwa kutoka huko sehemu za Marekani. Sasa swali mimi najiuliza ni kwamba sasa ni kipindi kipi tutasoma Biblia na tusome leseni, ndugu zangu? Ni kipindi kipi? Maana Biblia tu inasema kauli yetu iwe ni hivi ndivyo asemavyo Bwana, lakini nikiwa SDA nasikia kwa mujibu wa mwandishi wa lesson anasema, mwandishi wa lesson anasema. Sasa Mungu atasema lini? When will God start telling or when will God start advising us? Ama tutaanza sasa kuwategemea waandishi wa lesson? Wapendwa, ni upotovu, ni uasi na ni ubabeli. Tutoke katika hilo kanisa haraka sana, maana Ufunuo 18:4 inasema, tokeni kwake enyi watu wangu. Pambano Kuu ukurasa wa 325 inasema kwamba kanisa litakapoungana na serikali, hapo ndipo litakuwa limekamilika kuitwa Babeli, na tena limeungana na serikali, limeweza kurejista huko kwa serikali. Mambo yote wanayoyafanya lazima ambiwe na serikali, iwe ni mambo ya ibada. Kumbe wanathibitika na wanakubalika kuitwa Babeli. Kwa Seventh Day Adventist, mrudieni Mungu wenu wa.